Ni Habari Kwanza.
Karibu sana kwenye Fahamu Kuhusu. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea ulimwenguni. Leo hii tunakuletea habari ambayo inasikitisha lakini pia inastaajabisha. Habari hii inamuhusu mtu ambaye aliwaua watoto 7 kisha akawala nyama. Unaoona hapa, huu ni mwili halisi wa muuaji. Anaitwa Si Kwei ambaye ni raia wa Thailand. Mwaka 1958 alikamatwa kwa kuwaua watoto 7 kisha kuwala nyama. Alinyongwa na mwili wake ukawekwa katika maonyesho kwa zaidi ya miaka 60, wakidai adhabu inaendelea, na waliuchoma mwaka jana 2020. Muuaji wa kibinadamu ambaye maiti yake ilitiwa dawa kisha kutunzwa huku ikionyeshwa kwenye jumba la kumbukumbu kwa zaidi ya miaka 60, hatimaye ilichomwa Julai 2020. Si Kwei ambaye alikuwa na umri wa miaka 32 alipatikana na hatia ya mauaji, kupika na kula nyama za watoto 7 kabla ya kukamatwa mwaka 1958 na kunyongwa huko Bangkok, Thailand mwaka 1959. Baada ya kunyongwa, maiti yake ilikaushwa kabla ya kuonyeshwa kwenye jumba la kumbukumbu ya matibabu ya hospitali ya Siriraj. Mwili huo ulibaki hapo kwa maonyesho tangu mwaka huo 1959 hadi mwaka 2020. Na hii ilitokana na umaarufu wa muuaji huyu. Kila mmoja alikuwa akimwogopa, hivyo mamlaka kwa uacha mwili huo kwa zaidi ya miaka 60 ili kila mmoja apate nafasi ya kuona na kujiridhisha kuwa kweli muuaji huyo kauawa. Mbali na hilo, pia walidai kuwa adhabu yake ilikuwa inaendelea hata baada ya kifo. Ukizingatia huyo ndo alikuwa ni muuaji wa kwanza kabisa wa namna hiyo kuripotiwa katika nchi hiyo. Jina la muuaji huyo kwa mara nyingi lilikuwa likitumiwa na wazazi kama onyo kwa watoto. Lilikuwa onyo kwa watoto kuishi vizuri na kuibua maneno kama ukifanya vibaya, Si Kwei atakuja kukukamata, kama ambavyo tumezoea Tanzania kwamba endapo ukifanya vibaya kwa mtoto anaambiwa usipokula naenda kumchukua mtu fulani, usipooga naenda kumchukua mtu fulani. Basi ilikuwa hivyo hivyo. Mara nyingi vikundi vya haki za binadamu vililalamika sana kwa kuwa onyesho la muuaji huyo halina heshima, na hii ni kwa sababu maonyesho hayo yalimtaja kama mtu anayekula watu. Ni kweli Kwei alikiri kuwaua watoto hao, lakini kila wakati alikataa kupika na kula nyama zao licha ya kupatikana na hatia. Mara kadhaa kichwa cha maonyesho kilibadilishwa kutoka Si Kwei Cannibal na kuwa mfungwa wa kifo. Baada ya mwili huo kuondolewa mwaka 2020, ulifanyiwa mazishi kwa kuchomwa moto huko Nonthaburi karibu na Bangkok. Daktari Prasit Watanapa, profesa katika kitivo cha tiba katika hospitali ya Siriraj, alisema kwamba hapo awali mwili huo uliwekwa hapo kama onyo. Na hii ilikuwa ni kuonyesha mwili kulifundisha watu kugundua kuwa ikiwa watafanya jambo baya kutakuwa na adhabu kali kama hiyo hata baada ya kufa. Na hiyo ni taarifa ya kusikitisha lakini na ya kustaajabisha. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo ili kuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea. Lakini usisahau kushare na marafiki ili nao waweze kutazama taarifa hii.